Achana na hawa wengine ambao wanarukaruka suma bango, suma nini. Ah, jinga mtupu.
Kwa hiyo hawa vipi?
Ah, sijui.
Uliwatabiria watarudiana wakarudiana. Umekuwa kama sasa vipi swala la harusi?
Ndio. Wale. Pale ndoa.
Huko Dubai unajua.
Hata waende Marekani. Pale ndoa hamna pale. Mimi nakwambia ule kweli. Pale ndoa hamna. Pale kuna mapenzi tu. Lakini mimi nakwambia ule kweli, pale ndoa hamna.
HARMONIZE asimuoe KAJALA?
Ah. KAJALA dini gani?
Si Muislamu, Mkristo. Mkristo.
HARMONIZE?
Muislamu.
Nani anabadilisha dini kwa ajili ya mwenzie?
Mwanamke.
Atakubali? Au ndo mpaka litoke sasa, ilitoka Vogi kurudi. Labda basi itoke ndege.
Penzi umesema. Wewe uamini kabisa kama KAJALA anaweza.
Nilisema KAJALA ni Vogi. HARMONIZE akapita katika maneno yangu akamnunulia kweli Vogi. Kudhihirisha kwamba bro kweli ulisema ili Vogi. Sasa kama HARMONIZE ataka amuoe KAJALA, anunue ndege. Tena iandikishwe kabisa kwa ajili ya KAJALA Masanja na jina liwe la kwake. Sijui ndo ndege wanasajiligi hivyo. Mimi hata sijui, kuna vitu vingine mimi nami mshamba. Hapo kidogo KAJALA ndo kidogo hata familia yake inaweza kukubali abadilishe dini.
Kwa nini una imani kama wanaweza wakafunga ndoa?
We. Swala la dini lingine bro. Swala la dini labda wafunge kule wilayani. Kule wilayani sawa. Kila mtu abaki na dini yake. Ah, hiyo mbona ndoa ziko nyingi hizo.
Sasa issue ni ndoa, issue ni kubadilisha dini.
Issue ni ndoa.
Sasa wafunga hata ya serikali kama hiyo.
Sasa serikali ile ndoa. Kabisa wewe ya serikali ile ndoa. Yaani wewe baki na dini yako, mimi nabaki na dini yangu. Ah, nionyeshe maandiko gani yamesema kwamba mtaenda kuoana kiserikali. Au nitajie basi kuna Mtanzania yupi ambaye kazi kwa kwamba tunakuzika kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia cheti cha wilayani. Ndoa swala lingine bro. Ile swala la Mungu sio serikali.
NIVA unahisi kati ya HARMONIZE na KAJALA nani mwenye nguvu kwa mwenzake? Yaani nani ambaye ana sauti kwa mwenzake?
Hiyo nadhani swali la kwao hilo, wafuate.
Kwa wewe umesema vingi na vikatokea.
Sikai nao mimi wale. Ndio, lakini mimi wale ukiangalia pale nani ana nguvu na kwenye sauti kwa mwenzie. Mimi pale naona kuna mmoja ana mapenzi, kuna mmoja anapenda pesa. Sasa sitaji nani anapenda pesa, nani ana mapenzi. Hiyo mimi sitaji. Ila ukiniambia tu kwamba sijui, unajua bwana, vitu vingine usichimbe sana, utaonekana wewe kama mdakuzi wa mapenzi ya watu. Ila mimi napenda hivi vitu vikitokea kidogo mji unakuwa unachangamka changamka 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 changamka. Mtu kanunuliwa Vogi mtaani hatumuoni nalo, basi maisha yanaendelea. Mimi napenda hivyo yani Yani hivyo mimi napenda, sio huyu kanunua Vogi sijui kampa sijui nini, yeye mwenyewe mamake mzazi atembelea hali. Mimi napenda hivyo vitu mwenzenu. Yani naona yani kuna vitu fulani napenda penda yani, lakini hivyo yani. Hivyo yani vitu fulani kidogo mji nao usipoe yani mji uchangamke. Kwani kuna birthday ngapi tuliziona pa huyu kampa mwenzake gari, huyu mwenzake kamtunza sijui gari, lakini mtaani tukikaa nao tunaangalia. Sababu mimi muda mwingine nikitokea utasikia kaka umekuja kunichunguza tu. Naambia aku. Ili upate cha kuongea baadaye, naambia aka. Ile zawadi ya kwenye birthday tuliona imepambwa iko wapi? Au ndio imerudi hadi?
Sema wasanii mna fake sana.
Ndio. Haya, ongea lingine. Maana ushanijumuisha na mimi. Ndio mimi mwigizaji. Tuna fake ndio.
Sijasema wewe, sema wasanii.
Sasa usipowatisha hawakuogopi bro. Usipowatisha hawakuogopi. Hamna ndoa ila mapenzi yapo pale. Kuna mmoja anapenda mapenzi, kuna mwingine ndio hivyo tena anapenda pesa. Ndio nishasema sasa mimi. Hakuna kapo nchi hii ilitokea ikatikisa dunia kama Juma Nature na Sinta. Na wakaachana. Kuna wao wataachana tu.
Leo
Kwani Paula na rayvanny bado wapenzi? Kulikuwa kuna mbwembwe nyingi hapa. Mbona kimya? Jiji zima kimya. Sasa hivi ndo hao mnawasema. Pia watatokea wengine. Watatokea wengine. Mapenzi ni vijiti tu.
wewe hutaki kupokezana nao.
Ila siku ya kusema mimi sasa ndo nishapata huyu sasa.
Hapo sasa.
Huyu.
Nani huyu?
Hey, tulia. Katika hawa sasa nachagua hapo. Jua wanashindana. Mombasa pale, maeneo ya Nyali Coast na hapa Kariakoo hapa. Kwa hapa kuna wao watu wawili ndo wana nguvu hawa. Naona yani sielewi ni Nyali Coast Mombasa, yani niwe kama Gabo ama niendelee kuweka uzalendo hapa Kariakoo. Lakini sasa ukiangalia ya hivyo yani kwamba yani hapa sasa hivi ni kuna mvutano wa nchi na nchi, ni yani kwamba na mimi niwe kama Alikiba ama niendelee kuwa kama Amo. Si unajua? Ni uzalendo. Sasa mwenzangu sikachukua Shinyanga, yeye katoka Lindi. Sasa mimi mchanganyiko sasa Zanzibar na Tanga, afu nimezaliwa Dar es Salaam. Sasa hapa nachanganya sasa. Kwa hiyo kuna mimi napenda vile vitu vya pwani. Napenda. Yeah, bebe kibao kila mtu, hey, bebe kwani unatumia simu hii bebe why? Yani unajua zile. Mimi napendwa.
Semaga unavimba.
Na navimba kwa sababu mimi napendwa mzee. Sasa hivi nishabadilisha sasa stack tena ni stack yani mimi sasa hivi kidogo ngozi nyeusi kidogo zinipishe cause niko na madongo dongo ya maka nini si unajua ya falme za Kiarabu na nini kisa sasa kwetu tuzaliwe weusi then nitembee na mwanamke tena mweusi usio bwana hata kuchanganya rangi kidogo. Kwa sasa hivi na mashombe shombe wa manga manga nini sio bwana, mimi na mega tu yani siangalii nini yani siangalie ati huyu ana nywele ndefu huyu nywele fupi, naangalia ladha tu. Ila kwa weusi sasa hivi kwangu ni masista tu.
Weusi.
Yani dada yote akiwa mweusi kwangu ni sister tu. Yani siwezi kumtamani wala siwezi kumpenda kwa sababu naona kama namkosea dada yangu vile. Kwa sasa hivi ni mangani ndo wanajuta yani ile mchawi mate tu. Yeah, of course kupendwa na watoto wa Kiarabu ni sio jambo dogo you know, sababu wale kidogo wanapenda za kina Hami, Hamumu, sijui nini unajua zile. Lakini mimi najiuliza sasa hivi kwa nini napendwa sana wasichana wa Kiarabu? Yani I don't know why. Yani why me? Yani kwamba yani katika wasichana ambao nilikuwa natamanigi zamani kuwaga nao watoto wa kike wa Kiarabu. Yeah, kwa sasa hivi watoto wa kike wa Kiarabu of course yani nilivyompataga ule mmoja nikaona kama nimepata bahati, nimeona kama nimepata zari, nimeona si vipi ni sasa hivi Mnyamwezi ya. Yani hizo DM yani sijui kama wanavutana vile unajua yani unajua wale watoto wa kike wapo kama kivisima vya mafuta vile, kama ukishaanza ni kufanya biashara ya mafuta hutaki tena ni kufanya biashara ati ya unauza sijui eti maharage sijui mchicha tembele, hamna. Kwa na mimi kidogo nilivyoona urangi rangi vile yani kuna muda mzee unakula mzigo kwa utu afu unajiuliza ni ndo mimi yani nimekula mzigo unajua zile yani zile nani unaona sasa mimi nitakuwa labda kuna sehemu labda kuna babu yangu huko katika Kenya sehemu ili nione kama napendwa na watoto. Sasa mimi na handsome gani? Mimi na handsome gani yani?
Hapo hapo nilikuwa nataka nikuulize, wewe ushajiuliza wanakupendea nini?
Maybe wanahadisiana. Of course. Mimi pia najiuliza wananipendea nini?
Au karanga miogo?
No, sababu sina uhandsome huo kusema labda nipendwe na watoto wa Kiarabu hivi yani kwa fujo mpaka ifikie hatua nafika sehemu yani ndinga zinapangana yani kwamba ile unajua zile imetoka ndinga hii imeingia ndinga hii yani imetoka ndinga hii imeingia yani mpaka watu baadhi majirani wenyewe wasema wewe vipi babu hauna ushombe shombe? Mimi sina ushombe shombe wowote. Labda maybe wanahadisiana. Si unajua na wenyewe tena si unajua tena. Ndo hivyo hivyo wazali mimi kibamia niga. Hamna, labda wanahadisiana of course, yeah.
Wanatumiana picha.
Labda picha watume picha na waua na wapiga na kuwaua hapo wanitumie wewe. Wewe oya wewe.
Ndio michezo yenu.
Ah, mna so mimi sasa. Ai bwana mimi siku mwanangu ningetrend ndo ile eti kama vile Lulu Diva. Ai see Mungu wangu. Ah, sitakuwaje see hiyo siku. Nahisi yani sio kana kwamba ndo nitajisikia vibaya. Ila watu wakishaona the way Mwenyezi Mungu amenibariki. Ah, of course nahisi pale kwangu utakuwa kuna msururu wa wanawake. Yeah.
Kwa ni tatizo.
Ya, itakuwa tatizo kubwa sana ise kwa sababu kile watachokiona wao wataona da. Unajua of course wanawake wengi hawapendi vibamia ni so kwa watu waache tuende na tuachane nayo.
Tuachane na ni makubwa watoto weupe.
Mwanangu mimi nachezea ngozi za Kiarabu tu sasa hivi. Yaani mimi nachezea ngozi za Kiarabu tu sasa hivi. Yaani kwangu mimi ni mfuru uturi tu yani. Unajua zamani ndio dada zangu ni wazuri, ni weusi ni wazuri, sio wabaya of course. Kwamba siseme eti kwamba dada zangu sio wamejibarikiwa wazuri. Ki mwanangu tunaweza zamani ile mtu akitoka ghetto mwanangu fulu kikwapa nikibaki ghetto mtu akiingia da babu. Umezaliwa wapi leo? Mnyamani Buguruni au Kimboka huyo? Ile kile kijasho jasho. Lakini sasa hivi mwanangu mtoto katoka ghetto. Yaani ni unafikiri limetoka jini yani, kama limetoka shetani au vampire yani fulu uturi yani siku tatu. Kwa sababu mtoto akitoka akiingia mgamba aliniambia hamna, yani mimi mamangu alinipa kidogo ya kufushafusha nini viudiudi nini kidogo najua zile. Lakini najitetea humo, lakini wenyewe wanajua sasa maandiko tayari ya kwao. Mimi sasa nachezea za Kiarabu tu yani mchawi mate tu.
Kazi unafanya lakini
Kazi gani sasa, movie ama kazi gani? Wewe mbona nchimba? Kazi gani?
au watoto weupe ndo kazi?
Ah, mi movie nafanya, mi movie nafanya, mi movie nafanya. Hawa watoto weupe hao wapo tu, yani ni malupulupu ya sanaa.
Baada ya kuact sana umechoka location na nini, movie imefika kwa jamii nini, nimecheza kwenye seble seble zao, umeniangalia kupitia DSTV, Azam TV, labda Swahili Flix na vitu vingine, Star Swahili na nini. Kwa mtoto amekaa pale na familia yake wanakula, labda kushangaa mamake kalopoka tena, huyu kaka ana act vizuri, basi mtoto aka hii monjo panda moshi. Yes sir.
Unahisi kwa nini kumekuwa kuna stories, yani kila mtu ambaye anakuwa ni mtu wa mkoani anasema anachukulia poa sana wanaume wa Dar es Salaam?
Hao wana wivu tu. Oya we, asikudanganye mtu babu. Dar es Salaam kuna Wanyamwezi. Yaani huyo mtu wa mkoani anasema kwamba anawachukulia poa wanaume wa Dar. Yaani wewe ukiona hivyo tayari yani watu washampitia. Otherwise kama soma make mdogo shangazi yake, ama otherwise demu wake, ama dada yake, au demu wa mshikaji wake. Da kuna mameni niga, da kuna Wanyamwezi. Simaanishi kwamba uko mikoani hakuna wanaume, ila kule mkoani asilimia kubwa hawana swaga. Na wanawake wengi wanapenda mwanaume ambaye ana swaga, mwanaume ambaye yani of course mimi nakwambia kweli, wanawake wanapenda mwanaume ambaye yuko smart. Mwanaume ambaye anajua kujitunza, anajua nini maana kukea. So sisi wanaume wa Dar tupo kwa ajili ya yani, si unajua sisi sasa hivi sisi wanaume wa Dar, yani mpaka tunagawa swala la wanaume wa Dar, kwa sababu mwanaume wa Dar anaweza mwanamke akamuoshea vyombo, akampikia, akamtandikia, then akamhandle, akampa furaha, umeona? Alafu then hapo jamaa akatembea na zake. Unadhani mwanamke kashafanywa kila kitu, yuko kitandani tu anachezea kucha na mwanaume wake anafanya kila kitu kwa ajili ya kumsaidia siku moja moja. Unatengeneza love. Wanawake wapo kwa ajili ya kupewa furaha. Yaani hawajaja duniani wanawake kwa ajili ya kuteswa teswa tu, fua nguo, mara nenda sokoni, mara sijui nenda kasafishe, sijui kapige deki, sijui nipikie, lea watoto. No.
Niva anaosha vyombo.
Mimi hapa nakwambia ukweli, mimi mwanamke namjua anachokitaka ni nini. Na ndio maana mimi napendwa sana na wasichana. Mimi najua mwanamke anataka nini. Mwanamke mimi najua anapenda nini. Wanawake wapo kwa ajili ya kutafuta furaha. Mwanamke ukimfurahisha bro, akucheat. I swear for God, akucheat.
Muoshe vyombo.
Umeamka asubuhi, sikakupikia. Sikakupikia. Akupikie. Amekutengea, amekuwekea mezani. You get my point? Then umekula, ametoa vyombo, amepeleka sehemu ambapo vyombo vinatakiwa vikae. Na unatakiwa ujiongeze, maisha ni kusaidiana bro. Umewahi kuamka kidogo umeenda kidogo, umeoshaosha vyombo, yeye ajui umeoshaosha vyombo. Mimi nakupa hii, nakupa darasa la mapenzi mdogo wangu. Nakupa darasa la mapenzi. Umeamka kidogo, umeoshaosha vyombo, umevipanga pale vizuri kama alivyoviweka yeye, umeenda jikoni kidogo, umechemsha chai na kila kitu, umemtengea pale, unachukua na vichapati chapati vyako vile vitatu vimayai vyako umemkangia vya uongo na kweli na nini. Baada ya hapo umevichukua, umeviweka, unamfuata kitandani pale, baby wake up, baby wake up, chai tayari. Wewe, yani ile chai tayari, mwanamke anaamka hivi kwenye kitanda, anaona chai tayari umemtengea, ni inatengeneza test kwa mwanamke kuona huyu ana care.